Mke wangu, huyu ndo mwanangu mimi Kicheche mnaomfahamu mimi. Kicheche mwenye akili kubwa, ubongo unaofanya kazi. Hebu angalia Kicheche huyu alivyokuwa. Hebu angalia alivyopendeza hapa. Ana nuru mwanangu Kicheche. Kicheche ambaye alikuwa msomi hodari katika vision. Ni katika masomo ya science alikuwa anakimbiza Kicheche. Jiografia alikuwa anakimbiza, chemistry alikuwa anakimbiza Kicheche. Mimi nakwenda shuleni darasani katika graduation nasifiwa. Hebu angalia Kicheche suti ilivyomchukua. Hebu angalia alivyokuwa handsome. Yaani amekuwa rangi yake kama babu yake, kama long long time. Huyu ndo Kicheche mwanangu. Kicheche kapatwa na nini baba? Kicheche umehusudiwa na nini mzazi wangu Kicheche? Kicheche ni mimi nilikuwa na ndoto kubwa, na una ndoto ya udaktari. Yeye ungewasaidia watu wangapi hapa mtaani na kijijini na kwenu? Yaani ungeitwa Dr. Kicheche. Leo Kicheche umezofika. Kicheche haya ndio ulokupeleka Afrika Kusini. Yeye Kicheche jamani, umepatwa na nini baba yangu Kicheche? Kicheche nani kakuhusudu? Kicheche kwa hivi leo Kicheche umekuwa na minywele utafikiri litamale. Sijui bani mwela, sijui bani spia, unavuta misigara, unavuta mi SK, unavuta sijui mibongo shiti, unakunywa mipombe kidogo Kicheche jamani.
Yaani mume wangu, mimi mwenyewe nitegemea atakuja kuwa mchungaji mkubwa huyo.
Au kwenu nyinyi kausudiwa huyo?
Kwetu huyu kalogwa, nikikwambia mtoto kalogwa tuhangaike. Ah! Sio bure.
Mbali ya pesa zimepotea Kicheche, lakini ungerudi mzima babangu Kicheche. Hebu angalia ulivyokuwa una madini kichwani. Ah. Sasa mke wangu, naomba kwa hili utanisaidia. Na maamuzi magumu nataka niyafanye. Na maamuzi yangu sitaki niingiliwe. Niloamua nimeamua. Hapa ndipo natoka kwa na Jacob Stefano, mwana sheria wangu. Hapa natoka mahakamani kwenda kuchukua document nilo saini. Kwa hiyo mirasi ya nyumba hii, Kicheche sio mrithi tena wangu mimi, Majaliwa Alifaki. Kicheche na mkesi.
Sasa mume wangu, mtoto mwenyewe mmoja huyu, kama jicho, ukimfuta kwenye ulisi halisi nani? Haya, tumekufa leo kesho, hizi mali analisi nani baba? Mwache mtoto bwana.
Nisikilize mke wangu, bora hii nyumba nikaiweka wakfu, itasaidia msikitini, huduma za kijamii, mayatima, au na wakabidhi watoto wa kituo cha watoto yatima ziwasaidie. Mimi na wewe tutapata fungu kubwa, tutapata fadhila kubwa. Leo hii nyumba nikiacha mikononi kwa Kicheche, ataenda kuifanya hii nyumba, ataja kuigeuza hii Jamaika. Atawaleta wenye manywele machafu, wanda wazimu, wazima, malaya, kila balaa litakuwa nyumba hii, mtaa utanuka. Hii nyumba itakuwa nyumba ya mapombe. Hii nyumba nikimwachia Kicheche, hii nyumba itakuwa hii studio. Hapa patakuwa kwa haba, patakuwa kwa istukizi, patakuwa kwa laser. Hapa makelele mtindo mmoja, itakuwa hii nyumba haifai. Kwa hiyo mimi nimeona bora pointi ya msingi niipeleke kwa watoto yatima. Hata wewe nikimkuacha na Kicheche, mimi nikitangulia mbele zake, atakuja kukuchenjia, utaja kulia machozi kila rangi. Utarudi kwenu Musoma kaanze upya. Huyu ndo Kicheche namjua mimi kwa sasa hivi. Kwa hiyo Kicheche, Majaliwa Halifaki na kucancel.
Sawa mume wangu, lakini mimi siafiki bwana.
Kicheche Majaliwa Alifaki hii ya mahakamani na kucancel tiki. Hii dokumenti ilikuwa hapa nyumbani. Kicheche Majaliwa Alifaki, Maja Bey mtoto wa Oysterbay na cancel. Kicheche wewe nilikutegemea, ndiyo mlisi wangu mimi.
Kicheche wewe, nilikutegemea wewe ndo mastermind. Wewe ndo master control, utasimamia nyumba, utasimamia mashamba. Yani kila kitu utakifanya wewe. Yani mimi hapa duniani nilikuwa najua na mtu. Leo Kicheche, leo kwa mwanangu Kicheche, leo umekuwa Jamhuri ya Cheki, Chokolovakia.
Maza Malume.
Huyo. Kuja nikamsikilize.
Hebu kamsikilize huyo mwandawazimu.
Nakuja. Unasemaje?
Ah, Malume. Nimekuja kukupa taarifa Malume. Kwa nyimbo yangu mpya Ngalaibona imeshatoka tayari. Kwa nilikuwa naomba Malume, sasa hivi tunafanya maandalizi ya kuachia video. Nikataka wewe na Faza Malume muwepo kwenye kichupa changu ili kuonyesha sapoti Malume kwa mtoto wenu.
Wewe una akili wewe? Zinakutosha kabisa humo kichwani mwako au zishapungua siku nyingi eh? Hiyo mimoshi yako hiyo ndio imekufanya akili una. Ungekuwa una akili usingeweza kuja kutuambia sisi upuuzi wako. Kwa hiyo mimi niinue mguu wangu, acha mimi baba yako akashiriki upuuzi wako kabisa. Anavyokuchukia wewe, akaache kufanya kazi zake, afanye ujinga wako huu. Polipo kwenye mirasi ushatolewa, una habari?
Ah, Faza Malume ndo amefikia hatua kunichukia kiasi hicho.
Hayo unayofanya mazuri. Ukiona mzazi anakuchukia ujue unafanya mambo sio. Jirekebishe mwanangu. Kwa nini unataka kujirekebisha wewe? Eh? Wewe umerogwa.
Kama ameamua kwa hivyo basi haina noma, naomba tu nimsalimie hapo Malume.
Ili umpandishe sukari yake, si ndio? Hivyo babako akikaa kimya huwaga ulizike. Roho yako ina kila kila kila, eh? Mpaka aongee, aseme, abwate. Ndio roho yako inalizika kwatu. Msalimie sasa upandishe mapepo yake.
Faza Malume, we Faza Malume.
We koma we, pumbavu we, guruguje we, kenge wadongwe, kichwa mpira, toka hapa. Malume malume, tumeona wa kilume itakuwa malume na la beleges. Malume tena ukome kuniita malume, itakuwa mgindo hiyo. Malume wewe, ina maana Kiswahili kingine una, sauti nyingine una. Eh? Wewe kila wakati malume malume malume. Wewe unaondoka na malume hapa? Pumbavu mkubwa wewe.
Basi na wewe kishaondoka.
Sio kama basi azungumze Kiswahili kilichonyoka, Kiswahili fasaha. Ina maana kwenda kwa Afrika Kusini mwaka mmoja basi ishakuwa adha, ishakuwa nongwa, ishakuwa zogo. Afrika Kusini kuna heshima na kuna watu wenye heshima. Kulikuwa kuna wanaharakati wanaitwa Stephen Biko, mwanaharakati mkubwa South Africa, tena anapendwa, kaeka historia. Kuna Desmond Tutu mchungaji mkuu, kuna Nelson Mandela. Tena Nelson Mandela alikatazwa mpaka na Desmond Tutu kuvaa mashati ya uji uji. Aliomba wewe Mandela, this is the president. Vaa suti. Itakuwa yeye mjinga. Malume, malume. Kaenda chooni, malume. Akaenda msalani, malume. Akaenda kula, malume. Itakuwa mkirume basi. Puuzi mtupu. Na wewe unachekelea. Yaani unafurahia ujinga wa mwanao, sio? Sikiliza wewe. Kuna watu wamekaa South Africa huko Joburg, watu wamekaa Pretoria, watu wamekaa Soweto na wanaongea Kiswahili vizuri. Kwanza South Africa hiyo malume, malume ni mjomba. Yeye kila wakati malume. Akiona wewe malume, wewe mjomba wake. Wewe si mama yake. Akiona mimi malume, ile baba heshima, taazima imeondoka tena. Ule Uswahili umeondoka. Yeye kila wakati malume, malume, nyawe.
Basi mume wangu. Mali. Haki ya Mungu. Ah!
Naitwa malume, unalizika na malume. Basi mimi sipiti mke wangu na malume sasa.
Ah, Mungu wangu. Mtoto atakuua huyo.
Malume. Malume baba.
Mwambie Malume.
Wewe inakuaje?
Unyama.
Malume vipi mpaka sasa hivi kimya, meneja alikupigia?
Malume. Kumbe sikukutaarifu Malume.
Mimi niambia chochote baba.
Madamu alinipigia Malume. Akaniambia niende kwake Malume. Kufika kwake akanipa sharti kwamba nikitaka nikusaini lazima nione aina yako ya pili ya uimbaji. Akaniambia nisiimbe Kizulu, niimbe Kiswahili Malume. Malume akujua kuwa kampa kicharungu Malume. Nikavuta kitu. Nikavuta SK, mjani, mchili wena. Malume nilinyosha. Nilinyosha Malume. Amenisaini.
Amekusaini?
Kanikubali Malume.
Malume, Malume hujaniangusha baba, mimi nakukubali kinoma baba. Baba, tobo lile, tobo lile, Malume tobo lile, umetoboa. Baba wewe mkali mwanangu, mimi nilijua uniangushi baba. Wewe anaota au vipi? Baba vipi sasa kuhusu ngoma yetu mjomba?
Malume upo wapi? Tumeshaachia tayari ngoma tayari Malume. Hapa ilivyo Malume, tunafanya harakati za kuachia video Malume. Tutoe kichupa, ila kwenye hicho kichupa Malume lazima uwepo.
Baba mimi naua mjomba, mimi ndio vitu vyangu baba. Malume tobo lile, tobo lile, umetoboa baba, wewe unajua baba.
Ila nikwambie kitu Malume. Yaani kwa jinsi unavyonipambania, kwa jinsi unavyonihangaikia Malume, mimi nikitoboa siwezi kukusahau Malume.
Malume, mimi sitegemei hicho Malume. Yaani hapa furaha yangu ningekuwa unafanikiwa tu basi Malume. Na nikwambie kitu Malume, mimi nakusupport sio kwa sababu nataka baadaye unipe fadhila Malume. Mimi nakusupport kwa sababu mimi napenda tu Malume. Na kiufupi moyo wangu mimi umejitolea tu kusupport bila malipo yoyote. Yaani sitegemei chochote kutoka kwako. Na hapo ndo watu wengi wanapofeli. Yaani akiwa anamsaidia mtu anategemea kulipa fadhila baadaye bila kujua kuwa binadamu huwa wanabadilika. Na sio kwamba wanabadilika kwa mabaya, ni maisha tu yanabadilisha baada ya kupata mafanikio. Mfano ni wapo Kicheche. Ukitoboa tu utabadilisha marafiki, watu wanaokuzunguka, majukumu yatakuwa mengi. Sasa mtu mwenye akili timamu lazima ulijue hilo. Kija kwenye upande wa pesa sasa, mtu kukukumbuka. Hapo inategemea na roho ya mtu. Mwingine akipata pesa anakukumbuka, mwingine anakusahau. Ila kwa upande wangu mimi sitegemei chochote kutoka kwako. Yaani mimi furaha yangu mwanangu, siku tunamuona Kicheche yule kwenye kideo. Mwanangu mimi ndo furaha yangu mwanangu. Yaani ukitoboa wewe imeisha mwanangu. Yaani mimi ni hivyo tu baba.
Malume. Sema wewe ni mtu na nusu Malume. Wewe ni mwana. Sema nini Malume? Hata kama utegemee chochote kutoka kwangu, ila mimi siwezi kuacha Malume.
Malume, hivyo potezea bwana, hamna noma Malume. Mimi fresh tusema nini? Tutasomana Malume.
Haina noma.
Hamna noma kaka.
Poa poa. Malume ana roho safi kinoma. Watu kama hao wapo wachache sana duniani Malume.
Babe, utaishi maisha haya mpaka lini?
Hivi wewe ni mara ngapi nakukatalia usiwe na mahusiano na yule binti?
Baba, sina nia mbaya na huyo binti. Na pia sina lengo la kumchezea. Na nishakwambia kuwa nahitaji kumuoa.
Yaani hilo swala la kumuoa ndo sitaki. Sitaki. Kwani hutaki kunielewa wewe?
Kwa nini baba?
Hebu nisikilize. Yule binti ni ndugu yako. Nilizaa nje ya ndoa. Na sitaki hili jambo mama yako ajue. Sasa kama unataka kuendelea na huu mchezo huu wa kutaka kumuoa yule binti, kaa ukijua unataka kumuoa ndugu yako.
Kwa hiyo babako ndo alivyokuambia?
Ya, ndio mama, baba ndo kanambia hivyo.
Sasa naomba unisikilize mimi mama yako. Muoe yule binti.
Eh?
Muoe yule binti.
Kivipi sasa mama, angalikuwa baba kasema kuwa yule binti ni ndugu yangu?
Sababu ya kukwambia wewe umuoe yule binti, wewe yule sio babako.
Eh?
Na babako mzazi ni mtu mwingine kabisa.
Nimepata ujumbe wako ndugu yangu. Mke wangu ameniambia kila kitu, kwamba Kicheche hataki kumwoa mwanao, na wewe ukaongea kwa hasira sana, atake asitake atamuoa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hilo jambo lisingewezekana. Mimi si baba yake mzazi Kicheche, mimi si ndo mzazi wake. Ikiwa kama mimi mzazi wake amenifanya namna hii, niangalie vizuri, huyo ni mimi. Yaani hiyo mirasta unaiona ya mivunge ni mimi huyo. Niangalie vizuri. Umeniangalia vizuri? Sasa wewe si mkwe wake, ndio unalazimisha hii ndoa. Sasa wewe ndo angekuvalisha na shanga kabisa, uvikuku, juba, ikiwezekana tena nani shedo angekupaka. Huyo ndo Kicheche. Humu hii nyumba yangu hii ameifanya kama studio sasa hivi. Yaani humu ndo kumekuwa kwa haba, kumekuwa kwa estukizi, kumekuwa huku kwa leza. Kicheche sasa hivi hata lugha yake anazungumza sasa hivi anazungumza lugha ya utumbo mtupu. Yaani kila unapomsikiliza Kicheche unashindwa kumfahamu, unashindwa kumuelewa. Malume akitaka maji ya kunywa, malume akimwita mama yake malume. Yaani imekuwa malume malume malume. Huyu ndo Kicheche sasa hivi. Nafikiri wewe mwenyewe ulivyokuja kuniuliza hapa mbele ya mke wangu umejionea, umemwona Kicheche. Umemwona alivyo, yani ile minywele kama amilichizi. Kaka kama panya msese, kaka kama guruguja, kenge wa dongwe, amekuwa kichwa mpira. Nafikiri umejionea mwenyewe ulivyokuja hapa mbele ya mke wangu. Na wewe mwenyewe ukasema umesamehe hii ndoa mazima. Hiki ndo kikubwa nilichokuitia ndugu yangu, kama mwanaume mwenzangu, kama mzazi mwenzangu. Haya mambo ndugu yangu hayahitaji kutumia hasira. Mimi na wewe tunaweza tukasimama pamoja, tujue jinsi gani ya kumbadilisha Kicheche ili hawa watu wawe pamoja. Mimi binafsi ndio nilopendekeza yule binti aolewe, Kicheche aoe katika familia yako, kwa sababu niliona familia yenye hekima, yenye busara, yenye heshima, familia iliyonyoka ambayo watu mna utu. Watu siku zote mnaovaa nguo hizi mnakuwa mna hekima kubwa, lakini ukitumia hasira hatuwezi kujenga, tutabomoa. Kama wanaume tulikalie pamoja, ili tunaweza tukalitengeneza na Kicheche akarudi katika nafasi yake. Sijui unanielewa mkuu? Umenifahamu vizuri?
Hebu naomba hiyo picha niangalie vizuri.
Haukaja kunisuka tena. Huyu mwana hala. Ah! Ah! Shenzi. Tayari. Wewe msasa wewe. Wewe ng'onda shetani mkubwa. Hii nini sasa? Wewe shetani wewe. Hapa patachimbika, ushaanza kufuta huko. Umekimbia? Umekimbia bila kufunga mlango, sio? Shenzi mkubwa wewe. Sasa sikiliza wewe. Wewe sio kunizalilisha kiasi hiki. Alafu kumbe unajua una mbio. Sasa kama wewe kicheche, sasa mimi nitakuwa nguchiro. Ng'ombe wewe, mbwa wa maele wewe. Mpunda wewe. Unachokoza baba alafu unakimbia. Sasa unajijua mshenzi. Unazalisha kiasi hiki wewe. Wewe mtoto mshenzi, kuanzia hii leo ninachokwambia, sio kukuona, hata kukuchungulia sitaki. Sio mwanangu, nimekukataa mazima. Sina mtoto kama wewe. Hii nyumba utaiona paa. Nasema utaiona paa. Sishauriki na mtu yote, sibembelezwi na mtoto, sitaki kufanya mtoto kicheche. Kuanzia leo mimi na wewe tupishane hivi njiani. Shenzi, wewe unanizalisha kiasi hiki mimi. Yaani mimi nilikuwa nani? Mimi kwa babu yako? Mimi kwa nani wako? Punda wewe. Kuna watu na wajua wakina China Town, wamekaa ma South Africa. Mbona baba zao kina China hajafanya hivi? Wakina Sale Dawa Miembeni hajafanya hivyo. Wakina Sale Kioma wa Mwananyamala hajafanya hivyo. Wewe unafanya hivi nini? Huu sauzi gani mjinga wewe? Huu sauzi yana hii. Hii lana sauzi mjinga mpumbavu wewe. Yaani unafanya jamani, Mungu nisamehe. Jamani, mara hii kuzaa gani huko? Kweli Mungu wangu, nitaka mtoto, nitaka mtoto mwema, mtoto mzuri, mtoto mwenye manufaa na mimi. Lakini sio mtoto kama huyu. Huyu mtoto ili gorila hili jamani. Sasa hii nini? Kicheche unaniliza kicheche. Kicheche nishakukosea radhi kicheche. Kicheche nishakukosea radhi mazima. Kicheche nalia peke yangu kicheche. Kicheche nalia kweli. Mtoto lo mwenyewe analiza kweli jamani. Punda. Punda biti Kilongwe, paka wa biti Atibu kicheche. Kicheche, kicheche nakuchukia, kicheche nakuchukia kicheche. Hata nikifa sikuzike kicheche. Kama kuja kama kubuni kwangu nafufuka mbwa.
Yaani nimekulipa tu, ila hakuna ulichonifurahisha. Yaani muonekano wako, mwili wako ni tofauti na show yako ya kitandani. Yaani nilivyokuwa nakutegemea tofauti na vitu ulivyonionyesha. Yaani ni sana hiyo pesa tu nimekupa bure.
Samahani kwa hilo madam. Unajua leo niliamka sipo sawa kabisa. Yaani kichwa changu kina vitu vingi. Ila nikuahidi tu kwa wakati mwingine utaenjoy, utafurahia.
Sasa ungesema kama kuna vitu vinakuchanganya. Haya, hayo mambo ya siku nyingine sijui nini mimi linahusiana nini? Na mbona pesa yangu umechukua leo na kwa nini sio siku nyingine ambayo utakuwa sawa?
Hapana. Mimi tu nikuahidi kwamba wakati mwingine nitaishughulikia kweli kweli.
Ah, unaweza ukaenda.
Okay, asante.
Shoga yangu, hivi wewe haya maisha mpaka lini? Kila siku wanaume wapya, leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, anatoka anaingia, anatoka anaingia. Hivi wewe uchoki? Basi tafuta hata mwanaume mmoja utulie, uolewe.
Haya shoga yangu, kakwambia nani mimi nataka kuwa mtumwa? Maana hizo ndoa zenyewe ni utumwa. Mimi nina hela shoga yangu. Nikiwa na shida zangu nampata mwanaume yoyote, muda wote, saa yoyote.
Yaani nini hizi wekaweka za kwenye ndoa? Mke wangu uko wapi? Mbona umechelewa kurudi? Si unaenda wapi? Mbona hujanipa taarifa? Yaani nini shoga yangu? Hebu acha bwana nile la pesa zipo bwana wewe. Ai.
Lakini pia kumbuka kuna na magonjwa. Au ndo umejisahau tena?
Kuhusu magonjwa sijali kwa sababu na vipimo. Akija mwanaume nampima. Kwa hiyo acha mimi niendelee kula raha. Yaani hivi ninavyofanya ndo nasikia raha, hadi naona siwezi kukuambia kwa sababu hujui raha nayoipata.
Wacha we. Makubwa. Umenishinda tabia. Haya shoga yangu, naondoka.
Makoti huyo. Karibu.
Asante Malume.
Mbona kinyonge? Una tatizo?
Madamu Malume. Ni stori ndefu Malume. Ngoja nitulie nitakuhadisia.
Haya, karibu.
Kumbe ni ya kubandika tu mume wangu. Si unaona hivi inatoka? Sio ile yenyewe wenyewe. Pole. Ila mume wangu Kicheche kwa ile alilokufanyia ili, mimi mwenyewe nimetibuka kabisa. Yaani sijapenda. Nilikuwa namtetea lakini kwa hili hapana. Huwezi kunifanyia hivi mume wangu jamani. Ah.
Mambo haya mie Kicheche ananifanyia mimi tu. Wewe mbona kufanyii? Siku moja nawe angekunyoa kipara kawa kipara ngoto.
Mpala tena.
Sasa mara ya kwanza kanisuka rasta. Na umeona nilivyokuwa rasta. Mara ya pili ndo ananifanyia hii. Sasa najiuliza mara ya tatu sijui atanifanyia nini. Kila siku ananifanyia mimi tu. Sijui mara ya tatu kama atonishika bega akaingia huko chumbani, akaja kuingia mazaboni, akaja kuchukua. Sasa nataka kwenda studio. Aje kuchukua hii mazaboni. Unacheka. Yaani cheke tu, nicheke, lakini mimi nishampalana. Sitaki hata kumuona. Nishampalana humu tena hii nyumba hii ni basi.
Kuna shida gani?
We madam Malume, ulivyoniambia nifanye maandalizi ya kufanya video yetu mpya Malume, mimi nikaona kwamba niwashirikishe na familia wawepo kwenye video Malume. Nikaona Faza akiwa kawaida Malume atakuwa anaboresha video Malume, ataonekana mshamba. Nikaona Malume nimweke tatuu Malume ili awe mjita.
Wewe au mimi ndo sijaelewa? Yaani umemchora tatuu yeye au wewe ndo umejichora tatuu?
Nimemchora Faza Malume.
Haya, huyo babako ni vitu vyake hiyo tatuu.
Faza sio vitu vyake.
Haya, ulimuuliza kama unataka kumchora tatuu?
We madam, Faza wangu mimi ni mtata Malume. Ningemwambia namchora tatuu asingekubali Malume. Ndio maana nikamvizia alivyolala Malume, ili akiamka akute tayari jambo lishaisha Malume.
Jamani, yaani sio kama anacheka mazuri. Hivi imagine kwa si hata anaonekanaje na hiyo tattoo. Hiyo hai Kicheche yeye hapana. Haya, baada ya kumchora tattoo imekuwaje?
Amenifukuza, ameniambia niondoke kwake Malume.
Hataki kuniona.
Kuko kufukuza kabisa? Hapana. Sasa sikiliza. Chukua simu yako, umtumie voice, umuombe samahani. Na pia umwambie sababu ya wewe kumchora yeye tattoo. Na mwambie ukweli kama ile tattoo ni ya kubandika sio ya kuchora. Wewe mwenyewe mzee wako unamjua. Hapana.
We madam, faza wangu mimi ni mtata. Sidhani kama atakubali Malume.
Tuma kwanza hapo. Mtumie voice.
Ngoja nijaribu.
Basi mume wangu bwana, usimalize maneno, mwache mtoto atabadilika yule. Kuna message imeingia. Ngoja kwanza. Kumbe voice. Mwanangu. Sikiliza.
Maza Malume, mwambie Faza Malume nisamehe sana. Hiyo tattoo sio ya kuchora, ni ya kubandika kama za kwangu. Hiyo ni feki Malume. Na nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka kwenye video yangu aonekane Faza mjanja, aonekane mjinga asipoe. Lakini naomba mnisamehe sana kama nimekosea Malume.
Sikiliza wewe mwendawazimu, panya msese we, ng'onda we, chizi, guruguje. Mimi sikusamehe nakwambia. Sikusamehe asilani abadani. Na hapa nishakufukuza, usitegemee kama utarudi tena. Hapa mimi nishakulani, sifikiri kama mimi nitakuachia tena. Sitaki hata kukuona. Kaishi huko kwa mageto kwako, pumbavu mkubwa wewe.
Mume wangu asikii voice. Katuma WhatsApp.
Kama na kumbe voice hiyo. Sikiliza wewe kicheche. Sikiliza wewe ng'onda, paka wa bitia tibwe, mshenzi mkubwa. Hapa mimi sikusamei. Sikusamei asilani ya abadani. Na huo ujanja, mimi ni mjanja toka zamani. Mimi mzee wa 1900 discotheque SLVP Mboyo Ocean Rungwe, wakati huo Sedu Kalikali kule nani YMCA kuna Super Deo. Mimi mjanja. Wewe unafikiri mimi mjanja toka leo? Usitafute kiki upepo wangu mimi kwa sababu ya hiyo nyimbo zako za kishenzi shenzi. Nakwambia vipi, mimi na wewe tushamalizana. Kwanza ninachotaka kukwambia mshenzi wewe, nisikilize vizuri mbwa wewe. Mimi hamniui, wewe na mama yako kama mnashirika mniue, mimi sifi. Hizo pressure za kunitengenezea mimi nianguke, nyinyi msherekee, mule kuku bata mzinga katika nyumba. Nakwambia hamniui, mimi nitakufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shwai ninyi.
Mimi tena.
Kumbe naongea na nani hapa? Na Guruguja?
Na mwanangu tukuue tena. Jamani. Wewe mzee, mtoto atakuua.
Mimi aniui, atakufa yeye, maana nishampa time mbaya ya kwenda kulala nje, kulala mageto, arudi au arudi Afrika Kusini. Hebu nimalizie huko.
Mimi nikufute wewe. Wewe umesema mimi na mwanangu tunataka kukuua wewe.
Kamfuata mwanao? Unataka kumfuata mwanao na wewe? Unatafuta talaka uzeeni sema. Ufute bwana, mbona umekuwa mvivu wewe mwanamke?
Nasikia madamu. Nakwambia faza wangu mimi ni mtata.
Pole.
Asante madamu.
Jisikie kama upo nyumbani. Kuwa huru, utakaa hapa mpaka hasira zake zitakapopungua.
Nano muda.
Kwa hiyo nitakuandalia chumba chako cha kupumzika. Karibu.
Asante sana madam.
Ila nina swali. Unaweza ukapiga show vizuri?
We madam Malume, mimi nipo vizuri. Mimi ni mwamba. Kwenye swala la show Malume, mimi siwezi kukuangusha Malume. Kikubwa stage Malume, iwe na DJ mkali, sound kali Malume. Mimi nitapiga show, msanii yoyote hawezi kufanya show kama hiyo Malume. Vipi kwani Malume? Umepata kimeo?
Bwana we. We kwa ustaa gani ulionao kwenda kupiga show jukwani? Haya, umetoka lini wewe mpaka uende ukaimbe jukwani?
Kwani umesema nini Malume?
Nisikilize. Mimi nataka nikutunuku. Nataka nikupe penzi. Ila kwa sharti moja. Sitaki mahusiano. Mimi nataka show. Ila ni kwa mara hii, kwa mara moja. Baada ya hapo sitaki mazoea. Itabaki kazi na tutafanya kazi. Si umenielewa? Umenielewa?
Malume.
Nifuate. Nifuate.